Ikiwa ni Juni mosi 2016, karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na AyoTV, tukikuchambulia habari ambazo zimemake headline kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na magazeti yaliyotufikia leo ni pamoja na magazeti ya hardnews, michezo pamoja na udaku. Na nikianza na gazeti la Majira, katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema mauaji ya kutisha, watu 8 jijini Tanga walivamiwa majumbani mwao na majambazi, wapora mchele na biskuti na kukimbilia Amboni. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia kuna habari inayosema waliofukuzwa UDOM wageukia ajira za vibarua katika migahawa, wengine walala vituoni, LHRC watoa tamko. Habari nyingine inasema Dr. Shein asema mimi ndiye rais wa Zanzibar, uchaguzi mwingine ni 2020. Habari hii unaweza kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Lakini tukiangalia katika kurasa wa ndani, katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, mauaji ya kutisha watu 8 jijini Tanga. Watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi wameua watu 8 kwa kuwachinja na mapanga shingoni kwenye eneo la Amboni, mtaa Kibatini, kilomita 45 kutoka jijini Tanga, kata ya Mzizima. Kamanda polisi mkoani humo SSP Leonard Paul alithibitisha kutokea kwa tukio hilo Mei 31 mwaka huu saa 7 usiku baada ya watu hao kuvamia nyumba tatu za wakazi wa mtaa huo. Watu hao walivamiwa nyumba hizo wakiwa na bastola, mapanga, visu, ambapo katika nyumba ya kwanza waliwaua watu watatu, nyumba ya pili watatu na kumalizia wawili katika nyumba ya tatu. Hii ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema waliofukuzwa UDOM wageukia ajira za vibarua katika migahawa. Baadhi ya wanafunzi waliofukuzwa katika chuo kikuu cha Dodoma UDOM wamelazimika kutafuta vibarua vya kuosha vyombo na kufanya usafi katika migahawa iliyopo mkoani humo ili kujipatia fedha za kujikimu. Wanafunzi hao 7802 wa kozi ya diploma ya mafunzo ya ualimu wa sayansi katika chuo hicho walitakiwa kurejea nyumbani ndani ya masaa 24 kutokana na walimu wa kozi hiyo kugoma kufundisha kwa kipindi cha mwezi mmoja. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti la Majira. Lakini Mwananchi katika ukurasa wa mbele wameandika ukatili wa kutisha, watu 8 wakusanywa kwa mwenyekiti wa kitongoji na kuchinjwa Tanga. Ni baada ya mauaji mengine ya watu 10 kuchinjwa ndani ya siku 15 nchini. Maalim Seif asimamisha shughuli Zanzibar, habari ipo katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Mbowe asema tupo tayari kutimuliwa wote bungeni. Na tukiangalia kwa undani habari hii katika ukurasa wa pili, Mbowe asema tupo tayari kutimuliwa wote. Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson sasa amesababisha makubwa zaidi, wabunge kutoka vyama vya upinzani wako radhi kutimuliwa wote iwapo kiongozi huyo ataongoza vikao vyote vilivyosalia na wao kuendelea na msimamo wao wa kumsusia. Jana Dr. Ackson aliingia kuongoza kipindi cha maswali na majibu na wabunge wote wa vyama vya upinzani wakatoka ndani ya ukumbi, na alipomwachia mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge kuendelea na shughuli zilizosalia walirejea ukumbini. Hizo ni baadhi ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini tukiangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele, habari inasema 8 wachinjwa Tanga, wamo viongozi wa serikali ya mtaa, wahamiaji haramu wahusishwa, wapora sukari, mchele na biskuti. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema Magufuli awabeba wawekezaji wa ndani. Na tukisoma kwa undani habari inasema Rais John Magufuli amesema serikali ya awamu ya 5 imejipanga kuwasaidia na kuwaunga mkono wawekezaji wote wa ndani watakaoanzisha viwanda nchini, ikiwa pamoja na kuhakikisha ulinzi wa viwanda vyao. Pia amemwagiza Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage kuhakikisha anatengeneza mazingira yatakayowapunguzia kwa kiasi kikubwa kodi wawekezaji wa ndani na kupandisha kodi zaidi kwa bidhaa zinazoingia kutoka nje ya nchi. Na habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema wahadhiri UDOM wataja kiini cha mgomo ni kutoelewana na management mazingira ya ufundishaji, wadai posho milioni 900, mkaguzi arizia milioni 200. Na tukiangalia kwa undani habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, Wahadhiri UDOM wataja kiini cha mgomo, jumuiya ya wanataaluma ya chuo kikuu cha Dodoma UDOM.
UDOMASA imesema kilichotokea si walimu kugoma kufundisha programu ya stashahada maalum ya elimu, sayansi, hisabati na tehama, bali tatizo ni kutoelewana na management ya chuo kutokana na mazingira mabovu ya uendeshaji wa programu hiyo chuoni hapo. Aidha, imelaani kitendo cha wanafunzi 7802 wa programu maalum ya walimu wa msingi na sekondari waliorudishwa nyumbani bila kupewa muda kutosha kujiandaa kwa kuzingatia umri wao na mazingira walivyokuwa wanaishi, hali iliyofanya wazage mtaani huku wakiwa hawana pa kwenda. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima linasema mpasuko bungeni, wajumbe kamati ya maadili wapinga. Habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema JPM amombea radhi Profesa Muhongo, watu 8 wachinjwa Amboni Tanga. Na tukiangalia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inasema mpasuko bungeni, bunge limeingia kwenye mgawanyiko mkubwa ndani na nje uliosababishwa na adhabu za kutohudhuria vikao vya bunge la bajeti na lile la Oktoba waliopewa wabunge 7 kutoka vyama vya upinzani wanaodaiwa kukaidi kiti cha spika. Wabunge hao wanadaiwa kufanya vurugu Januari 27, 2016 wakati waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye alipokuwa akiwasilisha kauli ya serikali kuhusu kusitishwa kwa matangazo ya moja kwa moja ya vikao vya bunge hilo. Hizi ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Tanzania Daima. Na tukiangalia katika gazeti la Nipashe leo wameandika 8 wachinjwa, matukio mengine ya mauaji. Mei 19, 2016 watu 15 wakiwa wamejificha nyuso zao walivamia msikiti katika mtaa Utemini wilayani Nyamagana, Mwanza na kuwachinja watu watatu waliokuwa wakifanya ibada usiku kwa mapanga na mashoka. Mei 25, 2016 Aneti Msuya alichinjwa na watu wasiojulikana katika eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema Magufuli amwagiwa neema wawekezaji viwanda wa ndani, wabunge wa upinzani wamsusia naibu spika. Na tukiangalia katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe, habari inasema Magufuli amwagiwa Magufuli awamwagia neema wawekezaji wa ndani. Rais Dr. John Magufuli amesema wawekezaji wa ndani watapata upendeleo mkubwa kiasi kwamba kama watashindwa kujenga viwanda vingi katika serikali ya awamu ya tano hawataweza tena mbeleni. Aidha, Rais Magufuli alisema ili Tanzania ifikie uchumi wa kati ni lazima iwekeze katika viwanda badala ya kuuza malighafi nje na kuruhusu kuwa jalala la bidhaa za nje. Hizi ni habari ambayo ipo katika gazeti la Nipashe. Na tukimalizia na gazeti la Mtanzania leo, katika ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo inasema ni kizaazaa, na baadhi ya viongozi wamezungumza haya. Inasikitisha watoto hao kufukuzwa chuoni tena kwa kupewa saa 24 kama wahalifu wa makosa ya jinai wakati waliingia chuoni hapo kwa utaratibu na vigezo vya serikali kupitia tume ya vyuo vikuu TCU. Hayo yamesemwa na Dr. Kijo Bisimba. Maneno mengine yamezungumzwa na Profesa Ndalichako ambaye amesema serikali itashirikiana na uongozi wa chuo cha UDOM kupitia upya mfumo wa utoaji wa mafunzo ya diploma ya sayansi. Tutaangalia utaratibu mzuri zaidi ambao utakuwa na tija kwa wanafunzi Wahadhiri. Tumesikitishwa na hatua hiyo. Mahitaji ya taifa kwa walimu wa sayansi bado ni makubwa kwa shule za msingi na sekondari. Tunaambiwa serikali ya sasa imevunja rekodi ya ukusanyaji kodi, kwa nini inashindwa kuwalipa waziri? Hayo ni maneno ya Mwalimu Costa. Na habari nyingine katika ukurasa mbele wa gazeti la Mtanzania amesema wanane wachinjwa kinyama, Maalim Seif ahojiwa chini ya ulinzi mkali Zanzibar. Na tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania katika ukurasa wa tatu habari inasema Maalim Seif ahojiwa chini ya ulinzi mkali. Hali ya tahadhari ilionekana jana katika vitongoji mbalimbali kisiwani Unguja wakati jeshi la polisi Zanzibar lilipomhoji katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad. Habari kutoka mjini Unguja zilisema maeneo mbalimbali ya kisiwa hicho yalikuwa katika hali ya tahadhari kuanzia Jumatatu usiku hadi jana, huku polisi wenye silaha wakionekana wakizunguka katika maeneo mengi ya mji wa Unguja. Hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti la Mtanzania. Lakini tukiangalia magazeti ya michezo leo, gazeti la Champion katika ukurasa wake wa mbele Limeandika kidume kazini, apiga mazoezi kwa saa 8, asema subirini mtaona kazi zenyewe. Habari nyingine nasema TP Mazembe yazuia mapumziko ya Kamasoko. David Luhende asema nimezungumza na Simba. Lakini pia kuna habari nyingine inasema striker apeleka barua ya kuondoka Yanga. Hizi ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion, lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili nasema Mourinho aanza kazi United. Gazeti la Lete Raha katika ukurasa wa mbele inasema cheche njia nyeupe Yanga. Unaweza kusoma habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini pia kuna habari nyingine inayosema Simba yasema Kiiza Juuko hawajaachwa. Habari nyingine katika ukurasa ambayo inasema Rashford ndani ya Euro 2016, na hizi ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Lete Raha. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili inasema Rashford ndani Euro 2016. Na tukiangalia magazeti ya udaku leo nina gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani, ambapo kama mnavyoweza kuona katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Risasi kuna habari hapa nyingi tu, na katika ukurasa wa nyuma. Na tukimalizia jarida la Sani kuna habari ambayo inasema wamerisi midomo. Na jarida la Sani ndilo linalotufungia uchambuzi wa magazeti leo Juni mosi 2016. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.